Mlete mzungu, mlete mzungu, mlete mzungu, ndiyo sauti iliyosikika ya Ahmed Ally ikimtambulisha mchezaji mpya wa Simba siku ya Simba Day, anaitwa Dejan ambaye huyu ni mzungu.
Mzamiru Yasin amemkuta sasa Israel Patrick, cross yake ile kibao, wanachanganyana wenyewe. Dejan Djordjevic, Dejan
Na mlete mzungu, mlete mzungu ndio sauti iliyosikika kwa mara nyingine tena alipoingia kambani kwa mara ya kwanza na kuwaziba midomo wale walikuwa wakifikiri kwamba mzungu hawezi kufunga ama hawezi kufanya vizuri kwenye ligi ya Tanzania NBC Premier League, na pia kuwafungua midomo wale ambao waliamini kwamba mzungu anaweza akafanya vizuri kwenye michuano hii ya NBC Premier League na wao kushangilia.
ametoka kutoka mafichoni lililokuwa linasubiriwa kwa hamu kwelikweli. Unaweza ukajiuliza kwa nini bao hili Dejan Djordjevic, fantastic, kazi nzuri ambayo ameifanya, anaonyanyua tena, anaonyanyua tena mashabiki wa Simba, anamshukuru Mungu kwa mission hii aliyoikamilisha. Said Kipao aliucheza mpira akagongana na mwenzake Dejan Djordjevic akaweka mpira kwenye net.
Now is just to put my comment, just to put my opinion. Tanzania imekuwa ni nchi ya furaha, huweza jambo la ajabu au jambo la kushangaza, watu wakiamua kukushangilia, watu wakiamua kuwa upande wako ama kuwa mashabiki, wataamua kufanya hivyo na watakushangilia hata kama ni kilema chako ama pengine ni ulemavu wako, basi watu wakiupenda watakushangilia tu.
Fantastic, goli safi kwelikweli, limewapita walinzi wawili, mpira ukaingia kwenye net. Ulaya ni Ulaya tu, Ulaya ni Ulaya tu brother. Dejan Djordjevic.
Hicho ndicho ambacho kinatokea kwa huyu mchezaji Dejan ambaye amekuwa maarufu zaidi kwa kuitwa mzungu kutokana na asili ya rangi yake yeye mwenyewe.
Mzamiru Yasin amemkuta sasa Israel Patrick, cross yake ile kibao, wanachanganyana wenyewe. Dejan Djordjevic, Dejan
Hivyo watu kumuita mzungu, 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 leta mzungu, leta mzungu, ana balaa huyo, ana hatari huyo. Basi ndio hivyo,
Djordjevic,